Naam, hali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye soka la kulevya. Tunakutana hapa kuzungumza yale ya kimichezo tukiwa tunaangazia ratiba ya ligi kuu Tanzania bara na ratiba za ligi mbalimbali kote ulimwenguni, tukiwa tunanyambua mchezo mmoja baada ya mwingine kuelekea michezo ambayo itakuwa inalindima kunako majiji mawili, jijini Mwanza na jijini Mbeya, huku miji mitatu ikiwa inaendelea na yenyewe itakuwa inawaka moto. Tunazungumzia Pwani, Singida, lakini pia pamoja na Shinyanga. Mimi ni Master Pan, nite John Richard Mara, niko na Abu Ramadhani.
Mr.
Elika Mr.
Coat.
Coates amerejea baada ya kusafiri kwenda Tanga kule kuweka mambo sawa. Sasa tena amesharudi ndani ya nyumba. Bwana, leo tunaenda kushuhudia michezo mitano ikiwa na unguruma ligi kuu Tanzania bara, lakini kesho pia tutatazama michezo mitano. Mbao FC anamwalika Coastal Union kunako uwanja wa CCM Kirumba. Mwadui anamwalika Lipuli FC, lakini Love Shooting Ndanda, Singida United Mtibwa, lakini Tanzania Prisons dhidi ya JKT Tanzania. Tunasema hawa mechi ya Tanzania Prisons na JKT Tanzania zinakutana mamlaka mbili za kiserikali ambazo zina kazi zinazoendana.
Mbili za kiserikali na wote wako kwenye majeshi.
Kwa hiyo moto utawaka hapa. Tuanzie jijini Mwanza ambako tunatazama Mbao FC anamwalika Coastal Union, na Mbao FC hajawa na matokeo mazuri. Tumeona ametoka kupoteza dhidi ya Azam FC, huku Coastal Union yeye akitoka kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ni kama unavyosema Coastal Union ametoka kupata sare dhidi ya Mtibwa na ambao ametoka kupoteza dhidi ya Azam. Natumai itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu Mbao sasa hivi iko chini ya Felix Minziro.
Ndio.
Baba Katarai mwenyewe anamuita. Ameichukua timu, hana muda nayo mrefu, lakini naamini uwezo wake ni mkubwa zaidi, anaweza akaenda kuwapa kitu Mbao. Wanaenda kukutana makocha wawili wa kizawa ambao kila mtu ana mbinu tofauti. Mchezo wa kwanza uliamuliwa na Mbao, alishinda goli 2-1. Lakini sasa hivi kinachoenda kuamua huu mchezo nadhani ni nafasi. Nafasi Mbao yuko nafasi ya 19, huku Coastal Union na pointi 23.
Akiwa na pointi zake 23.
Coastal Union yuko nafasi ya 5 ambaye ana pointi 48. So hizi nafasi ndio zitaenda kudetermine nani ana uwezo wa kupata matokeo. Na mimi kwa hapo ukiniuliza, bado naamini Coastal Union anaweza kupata matokeo kwa sababu amekuwa na consistency ya ubora wake. Unajua Coastal Union ni unazungumzia ni timu ambayo imekuwa iko kwenye daraja la kati, hahitaji kushuka wala kuchukua ubingwa.
Kupanda.
So natumai mchezo mzuri sana, lakini bado nawapa nafasi Coastal Union wanaweza kupata matokeo, japo mechi inaweza ikawa ngumu.
Mechi inaweza ikawa ngumu, na tunaangalia katika fomu mechi tano zilizopita, Mbao FC wameweza kukusanya alama moja pekee na wakiruhusu mabao 7 wakiwa hawajafunga bao hata moja kunako michezo mitano iliyopita. Lakini Coast tunayoizungumzia yenyewe katika michezo mitano iliyopita imeweza kukusanya alama 9 ikifunga mabao 5 na kuruhusu mabao 2. Huo ni mchezo ambao dhidi ya Coastal Union. Tuhamie pale pale mjini Shinyanga ambapo tunamtazama Mwadui FC atakuwa na walika wana Paruhengo Lipuli FC.
Mwadui yuko nafasi ya 17 na pointi zake 31. Wana Paruhengo wako nafasi ya 13 na pointi 34. Ukiangalia 31 34 kwamba Mwadui akishinda mechi ya leo anamfikia Lipuli, wanatofautiana, kunakuwa na goal difference tu ambazo zitakuwa zinatofautisha hapo.
Lipuli. Yes. Ndio.
Kwa hiyo Mwadui atahitaji kuendelea kushinda ili apate pointi ambazo zinaweza zikamsogeza, kwa sababu burudani iliyoko huko chini, huyu yuko nafasi ya 17, lakini kuna watu wamefungana fungana pointi zimefungana fungana hapa, ambapo ukishinda mchezo mmoja na ukapoteza mchezo mmoja unapotea zaidi. Na nadhani hii ligi imerudi, utamu hatutauona huku juu, kwa sababu Simba amejitengenezea gap kubwa sana. Watoto wa mjini weekend, unajua nilikuwa Tanga, nimekutana na watoto wa Tanga ambao ni mashabiki wa Simba, wanasema Simba yuko kwenye social distance, hataki kukutana kabisa na masuala ya corona, lakini huku chini ndio tuna burudani ambako tunatamani kuiona mechi hadi mechi. Mwadui akishinda na pointi 34, akipoteza anabaki pale pale, na kuna watu wakija nyuma yake wana uwezo wa kumvuka.
Ndio.
Let's say tunamzungumza Mbao ana pointi 23, akishinda anakuwa na 26. Atakuwa hajamsogelea, lakini anazidi kuminya zile hatua, kwa sababu michezo iliyobakia bado ni michezo mingi, michezo 8.
Ni michezo mingi.
Mwadui katika michezo mitano iliyopita ameweza kukusanya alama 6, lakini akifunga mabao 3 na kuruhusu mabao 6. Leo yuko nyumbani dhidi ya Lipuli. Nini ambacho kitatokea? Naamini dakika 90 za mtanange huo zitakuwa zinaamua. Tutazame Masau Bwire akiwa anawakaribisha Ndanda wana Kuchele.
Ndanda na Kuchele. Masau Bwire yuko nafasi ya 19, Ndanda yuko nafasi ya 14. Yaani huku chini
Masau Bwire yuko nafasi?
ya 9 ana pointi zake 40.
Ah, sawa sawa.
Ndanda yuko nafasi ya 14, ana pointi zake 30 na 4. Ukitaka kujua ndo kile kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwenye mechi ya Lipuli na Mwadui. Ndanda ana pointi 34.
Ndio.
Kwa hiyo akipoteza kuna mtu anacheza yuko nyuma yake ambaye ni Mwadui, akifanikiwa kushinda anaenda anakaa katikati yao. So ukitaka kujua nafasi ya 17, huyu yuko nafasi ya 14 Ndanda, lakini pointi 34 ambazo huyu Mwadui akishinda huku anaweza kumfikia.
Ndanda. Ndio.
Kwa hiyo natumai mechi itakuwa nzuri kwa sababu Ndanda anapigana, kwa sababu na tumekuwa tuna historia ya hiyo imekuwepo mara nyingi. Mwaka wa uchaguzi Ndanda amekuwa hashuki daraja na wamekuwa wakiipambania sana wana
Na wamethibitisha mchezo uliopita dhidi ya Biashara United. Ulikuwa moja ya mchezo ambao niliutazamia utakuwa mgumu sana ni mchezo huo, lakini wameweza kushinda nyumbani bao 1-0, akibishi kweli kweli.
kabisa. Na timu ambayo mimi nadhani ina fitness ya 99% tokea mashindano ya nilitokea ligi kurejea, ni Ruvu Shooting. Wamecheza na Simba, umeona kabisa Simba wana timu bora, lakini wameenda kukutana na timu yenye fitness.
Ndio.
Wanacheza kama timu dakika zote 90, wanapambana, wanagongana kwenye kuruka, wanaruka, yani wanakamilisha yale majukumu ya mchezo husika. So tunatumai kuona mechi nzuri kwa sababu hata aliyoko nafasi ya 9 hayuko nafasi salama zaidi kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo hata Ruvu Shooting wenyewe watakuwa wanaendelea kupambana ili kujitenga. Unajua maji na mafuta hujitenga. Sasa Ruvu Shooting wenyewe wanaendelea kupambana hivyo wajitenge, kama Masau Bwire anavyojinadi, wachezaji wao wanalipwa mishahara mapema nini na vitu hivyo kama hivyo. So natumai nao unaweza ukawa moja mchezo mzuri zaidi, na mimi naamini huu ndio mchezo unaweza ukawa mchezo bora wa siku kwangu mimi.
Mchezo bora wa siku ukiwa unapigwa pale Mabatini mkoani Pwani. Na turudi kuwatazamia michezo 30 point 15 wakifunga mabao 16 wakiruhusu mabao 51. Singida United.
Singida United wanaenda kuwakaribisha Mtibwa. Mtibwa hajawa na fomu nzuri sana, yuko nafasi ya 15 na ana pointi 34.
Ndio.
Tofauti na hawa walioko juu ni magoli, lakini anaenda kucheza na mtu ambaye anashika mkia. Natumai Singida ana uhitaji na pointi, ila Mtibwa ana uhitaji zaidi na hizi pointi kuliko Singida. Na sioni jinsi gani Singida anavyoweza kwenda kupambana kuwabit Mtibwa ili kuchukua pointi 3 mbele ya Mtibwa. So natumai ni mwendelezo wa matokeo mabovu Singida, kwa sababu Festo
Ramadhani Swanzilimo ana nafasi gani ya kuipatia leo matokeo Singida United?
Swanzulimo unajua Waswahili wanasema umetuzia mbuzi kwenye gunia. Kipindi anauziwa huyu mbuzi hakukagua, alimbeba kama alivyo, akaenda naye nyumbani. Sasa kinachokuja kumkuta ndio hiki. Swanzulimo mimi siwezi, yani sioni nafasi yake ya kuikwamua Singida, haswa kwenye mchezo wa leo ambao Mtibwa wana uhitaji zaidi. Zuberi Katwila ana uhitaji wa matokeo kwa leo kuliko kitu kingine chochote. Unaona, kwa hiyo ni matokeo mazuri ambayo yanaweza kumfeva yeye, ni matokeo ya ushindi kama hivyo. Yuko nafasi ya 15 na pointi 34. Kwa ili aweze kuruka huku baadhi ya step, akifanikiwa kushinda hapa unamkuta yuko nafasi ya 10 leo, kama hao wengine watapoteza michezo yao. So Mtibwa wana uhitaji mkubwa sana kushinda hii mechi, na sioni jinsi gani na Singida wanaweza kuwazuia Mtibwa.
Mtibwa wana nafasi kubwa sana ya kushinda huu mchezo, na ambacho natakiwa kukupa taarifa mtazamaji wa BonaTV ni kwamba Singida United michezo 30 wameweza kukusanya alama 15, na maana wamekusanya nusu alama katika kila mchezo. Katika michezo 30 ndio unapata alama 15, lakini pia wamefunga bao 16 katika michezo 30. Ni sawa na kufunga nusu bao katika kila nusu bao point something katika kila mechi ambayo wameshuka dimbani. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hawajaweza kuzifikia Kagera na goli 19, lakini wakiwa wameruhusu bao 51.
Yaani kwamba hata goli za Kagere hawajazifikia.
Nadhani hesabu hapo zinaweza zikakaa vizuri. Ni wastani wa kuruhusu bao 1.78 hivi ambayo wanakuwa wanaruhusu kila mechi.
Yaani kwa Singida ilivyokuwa, hizi takwimu ambazo tutazipata hapa, mimi nilikuwa natarajia iwe vice versa kwamba wawe na goli 50 hizo plus wawe wamefungwa goli 19 tu.
Singida msimu huu.
Singida nazungumzia kwa Singida kwa ujumla walivyokuja kwenye ligi kuu. Nilikuwa nategemea wawe hivyo, lakini leo tunawazungumza wako huko
Basi tushikie hapo break kwa Singida United. Tusubiri dakika 90 pale na Mfua nini zitaamua kati ya Mtibwa Sugar ambao wametoka kupata sare dhidi ya Coastal Union, wataenda kukifanya na Zuberi Katwila.
na mfua.
Mchezo wa mwisho leo Jumapili tutashuhudia Tanzania Prisons wakiwavaa Simba Sports Club, lakini leo wana kibarua kizito dhidi ya JKT Tanzania.
Wana kibarua zidi wenyewe tunasema walinzi wa nchi, jeshi la kujenga taifa na magereza.
Taifa na magereza.
Kwa hiyo hawa leo wanapokutana, kwanza kuna vita mbili. Vita ya kwanza ni kutaka kumuonesha mwenzake kila nani ana umuhimu kwenye nani.
Ana power.
Mechi ya kwanza Tanzania Prison alishinda kwa goli 1-0 dhidi ya JKT, lakini tunazungumza sasa hivi Tanzania Prison yuko nafasi ya 11, lakini JKT Tanzania wako nafasi ya 6 ambao wana pointi 40 zao 6.
Ndio.
Hawa Tanzania Prison wana pointi 38. Ni mchezo mzuri ambao naamini mbinu za walimu. Timu hizo zote zina walimu wazawa. Naamini mbinu za walimu ndio zinaenda kuamua huu mchezo. Lakini namuona Tanzania Prison akiendelea kustruggle kupata matokeo kwenye hizi mechi za hapa karibuni. So tutarajie mchezo mzuri na ni mchezo ambao utakuwa una kitu cha tofauti. Japo siamini kama unaweza ukawa mchezo mzuri kivyo kutokana na uwanja tulionao. CCM na nili uwanja wa Sokoine haujawa mzuri sana kuturuhusu mpira uchezwe.
Sokoni Mbeya.
Na hizi timu zote mbili sio waumini wa kucheza mpira haswa. Ukiangalia afadhali Tanzania, JKT Tanzania, lakini Tanzania Prison sio waumini wa kucheza mipira hiyo.
Pila.
Kwa hiyo ni wanaamini kwenye winga zaidi, kushambulia kwa kutumia cross. Hata ukiangalia washambuliaji wao walionao, hata waliokuwa wanawatumia kipindi hicho.
JKT Tanzania michezo mitano iliyopita wameweza kukusanya alama 8 huku wakifunga mabao 6 wakiruhusu mabao 3, wakifunga mabao 5 wakiruhusu mabao 3. JKT Tanzania wametoka kusale dhidi ya Young Africans wakamfunga Singida United. Kwa fomu walionayo na uwezo ambao walionyesha.
Yaani hicho ndo kinachoenda kuleta ugumu wa mechi. Naendelea kusisitiza timu za majeshi. Timu za majeshi. Hasa nimewaangalia Ruvu Shooting, nimewaangalia hawa JKT. Ni timu ambazo tunaonekana kwenye fitness wako kwenye 99% ya ufit.
Ndio.
Yanga amerudi, unamuona ana struggle kwenye ufit. Azam ana struggle kwenye ufit, Simba ame struggle kwenye ufit. Lakini ukiziangalia hizi timu za majeshi, aidha ndo vile vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba mwanajeshi ukitoa mpira anaendelea kulitumikia taifa kwa kufanya kazi za kijamii kila siku. So wanaweza wakawa walikuwa wanafanya mazoezi japo kwenye kufuata utaratibu. Lakini hizi timu nyingi za majeshi ukiangalia Yanga ame struggle sana kupata matokeo japo uwanja ulikuwa haukuwa rafiki. Bila makosa ya golikipa wa JKT Tanzania. Leo hii tungezungumza Yanga alikuwa amepoteza mchezo ule. Mwinyi Kazimoto anakosekana kwenye mchezo kutokana na kadi nyekundu aliyoonyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwa lile tukio ambalo limetokea.
Dhidi ya Young Africans.
Natumai wana backup nyingi sana, wana mtu kama Naftali, ni mtu ambaye ni bwana mdogo ambaye kama unakumbuka ametoka kwenye kikosi cha Serengeti Boys cha kina Ramadhani Kabwili kile. Ana uwezo mkubwa sana, na juzi tumeangalia mechi ya Yanga alikuwa akiwapa shida sana. So natumai mchezo mzuri sana. Changamoto ninaiona kwenye huu unanili mchezo ni pitch. Sidhani kama inaenda kutupa kitu bora. Marcel Kaheza ni mtu ambaye anapenda sana kudrive mpira. So sidhani kama zile movement zitaenda kupatikana kwa usahihi.
Wanajelajela michezo 14 nyumbani wameweza kuokota alama 21 wakifunga mabao 11 wakiruhusu mabao 8. Rekodi yao inaenda kuamua nini?
Hii ni changamoto nyingine ambayo JKT Tanzania anaweza kukutana nayo. Tanzania Prison, moja ya timu ambazo zimekuwa ziko vizuri zikicheza nyumbani ni Tanzania Prison. Watu ambao nadhani wameutumia vizuri uwanja wa nyumbani ukiachana na Simba, Azam na Tanzania Prison nao wamo, wamekusanya pointi nyingi nyumbani. Ukienda kuangalia katika hizo pointi 38 umezungumza hapa ni pointi 20 ngapi wamezichukua wakiwa 21 wakiwa
21.
Nyumbani.
Nyumbani unaangalia 38 tu 21, kuna pointi 17 tu ndo ambazo ziko nje ya Dar es Salaam, nje ya Mbeya. So wamekuwa na performance nzuri sana wanapokuwa nyumbani kwao, na mwalimu wao Adolf ni mwalimu mzuri sana wa mbinu.
Nyumbani.
So kama wataweza kutumia uwanja vizuri wa nyumbani, wanaweza kupata matokeo, na ndio maana nimekwambia JKT Tanzania wataenda kustruggle kwenye uwanja kwa sababu wao Tanzania Prison wanajua jinsi ya kucheza na uwanja wao, na ndio maana mara nyingi wamekuwa wakicheza mipira mirefu, wakitumia sana flanks,
Naam, JKT Tanzania watakuwa na hali ngumu sana kunako uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Hayo ni maneno ndio, najua ubora wao wako juu sana, lakini ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana wa kutazama.
japo haibadilishi ubora wake.
Na taarifa mbaya au nzuri pia ni kwamba jijini Dar es Salaam leo hatuna mchezo hata mmoja ambao utakuwa unachezwa hapa, lakini michezo yote mitano itakuwa inatazamika na tutakuletea matokeo ya mwisho kila ambacho kitakuwa kimejiri kunako viwanja vyote vitano. Na hili ni soka la kulevya, tunaendelea kutazamia taarifa mbalimbali au ratiba mbalimbali ambazo zinaenda kujiri leo, na hapa tunatua nchini Uingereza ambapo EPL moto na waka na ratiba inazungumza. Leicester City wao watakuwa wanawalika Brighton Obvious, lakini pia Tottenham Hotspur dhidi ya West Ham United. Mourinho anaenda kujiuliza baada ya kutoka London Derby.
London Derby,
Kwa hiyo unaona wagonga nyundo wanaenda kujiuliza mbele ya Mourinho. Lakini Serie A tutakuwa tunatazamia mechi ya Spal watakuwa wanawalika Cagliari, Verona dhidi ya Napoli, Genoa wao watakuwa wana Parma, huku Torino dhidi ya Udinese.
Palmer.
Hiyo ni ratiba ya Serie A pale nchini Italia. Huku La Liga kutakuwa na michezo mitatu ambapo Levante watakuwa wanawalika ATM Atletico de Madrid, huku Valladolid wao watakuwa wanawalika Getafe. Barcelona watakuwa nyumbani kujiuliza baada ya kutoka sare dhidi ya Sevilla au Young Africans ya Hispania. Watakuwa na kibarua dhidi ya Atletico Bilbao kunako uwanja wa Camp Nou.
Sasa nikupe kisa kifupi kwenye hiyo mechi. Mechi ya kwanza inakwenda mpaka dakika ya 89 kama sio ya 90, kwenye zile dakika za nyongeza.
Ndio.
Mwalimu wa Atletico Bilbao anamnyanyua Aduriz, anamnyanyua, anakwenda kwenye movement ya kwanza, mpira wake wa kwanza anaruka acrobatic matata sana, inaenda kuwalaza Barcelona 1-0. Barcelona anakufa hiyo mechi.
Wanawatisha watu wa Barcelona.
Asi watishi tunazungumzia ani ukirudi kwenye uhalisia wenyewe ni mechi nzuri sana. Barcelona amerudi, lakini ni kama tunavyoendelea kuzungumza, sio kwenye fitness ile ya 100%. Ligi zote zimerejea, lakini kuna timu unaona zina struggle kwenye kurudi kwenye ufiti wa 100%. So ni mechi nzuri, lakini hatuwatishi. Atletico Bilbao wamekuwa na fomu nzuri waliposimama, na hata Barcelona wamekuwa na hawajawa na consistency ya matokeo yale, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kipindi ligi inarejea, alikuwa na pointi 40 na nyuma ya nanili alikuwa 48 dhidi ya 46 za Madrid, lakini dakika hii tunapozungumza Madrid yuko juu yake kwa nanili kwa yuko kwa tofauti ya magoli, pointi wamelingana, yeye alitoa sare, mwenzake amefanikiwa kushinda
Real Madrid 48. Real Madrid pointi 60. No, magoli Barcelona iko juu kwa tofauti ya head to head.
ya head to head.
Ya Hispania wanatumia hiyo, kwa watumii mabao.
Head to head. Kwa hiyo ndo inamweka Madrid juu. So ni mchezo mzuri sana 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 kwa Atletico Madrid, Atletico Bilbao dhidi ya Barcelona, na kitachokuwa kinamfavor Barcelona, Barcelona yuko nyumbani.
Bana, huo ndo utamu wa soka la kulevya, na hapa sisi hatuna cha ziada sana. Jizi Mnyama ananionyesha kwamba tuna dakika moja tu ya kuendelea kuonekana hapa na kuendelea kubwabwaja yale ya kisoka ambayo yameweza kujiri. Hili ni soka la kulevya, ligi kuu Tanzania bara, michezo mitano kupigwa, majiji mawili kunguruma, lakini miji mitatu pia itakuwa inaunguruma kesho. Simba Sports Club wako jijini Mbeya, huku Azam FC wao watakuwa kule Kagera dhidi ya Kagera Sugar, na Young Africans mabingwa wa kihistoria watakuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kualika Namungo FC. Mimi ni John Richard Malo, Master Plan. Nilikuwa na mzee wa Tanga amekuja na maruani yake hapa.
Mr. Kong.
Nahisi so mbaya. Nyuma ya kamera Jizi Mnyama, endelea kutazama vipindi mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kupitia BonaTV.